Kabla tujaenda kuanza neno letu, naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba mtakatifu, Baba unayetupenda, unayetujali na kutuwazia mema siku zote za maisha yetu. Tunakuja mbele yako Baba tukisema asante kwa sababu wewe ndio muhusika mkuu wa mambo yote ya maisha yetu, kuanzia uhai wetu, fahamu zetu, akili zetu, Baba, kila jambo, hata vyakula vyetu, mali zetu, utajiri wetu unatoka kwako. Wewe ndio chanzo cha kila kitu kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno la leo ambalo Bwana umeliandaa kwa ajili yetu na unataka likaweze kuleta matunda kama unavyosema kwamba haulitumi neno lako kuja kwetu bure mpaka likalete yale ambayo Bwana umelituma kwalo. Katika jina la Yesu tunajua neno lako Bwana limefunga vitu vingi ambavyo vinakuja kufanikisha kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi hapa. Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze wewe mwenyewe, utuhekimishe wewe mwenyewe, utuonyeshe maana ya neno hili la leo lina maana gani na tukafanyie jambo gani ili liweze kutupatia matokeo kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Baba tumeomba kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Mungu leo ametupatia neno zuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo niliandaa tokea Jumatatu. Nikawa naendelea kuliombea, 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 kuliombea. Lakini leo asubuhi nikaona Roho Mtakatifu ameniambia nisifundishe hilo somo, bali nilifundishe hili ambalo amenipatia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kama kwa akili tu za kawaida nisingeweza kuliandaa, kwa sababu kuandaa neno inahitajika uliombee, upate muda na nini, lakini kwa sababu ni Roho Mtakatifu mwenyewe akasema andika hivi, andika hivi, andika hivi. Kwa mimi nitafundisha yale ambayo Roho Mtakatifu amefanya nini? Ametuambia. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema, kichwa cha somo unaweza kaandika jinsi ya kumruhusu Mungu kufanya tuyapendayo kwa haraka. Narudia tena, jinsi ya kumruhusu Mungu kufanya tuyapendayo kwa haraka maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi, na nadhani sio wengi, hata wote tunapenda sana kuona matokeo. Bwana asifiwe. Kwamba unapomwomba Mungu jambo, basi hilo jambo lilete nini? Matokeo. Unapomwambia Mungu ninataka familia yangu iende hivi, na unataka kuona familia ikienda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomwambia Mungu biashara yangu hii nimeianzisha nataka iende hivi, maana yake kwamba wewe unasubiria matokeo kwa yule uliyomwambia aweze kufanya hayo. Lakini Roho Mtakatifu hapa ananiambia kwamba tuone sasa jinsi ya kumruhusu Mungu. Kumbe atakayemruhusu Mungu kufanya yale tunayoyapenda sisi ni nani? Ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kufanya jambo lolote lile kwenye maisha yako kama hujamruhusu. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wajibu wake, lakini Mungu huwa anafanya mambo kwa wale tu ambao wanamuomba, wako tayari kumruhusu Mungu akafanya yale. Kwa nini Mungu hawezi kufanya mambo tu? Kwa sababu tayari yeye alishatupatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Pale alipotuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupatia nini? Mamlaka. Akasema enendeni mkatawale, mkatiishe, mkaijaze nchi, mkafanye hivi na hivi. Kwa hiyo alipotoa yale mamlaka, Mungu hataki tena kuingilia kwenye yale mamlaka ambayo amekupatia, kwa sababu ataonekana anavunja nini? Mamlaka. Na Mungu yeye ni mwaminifu, Mungu yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kumruhusu Mungu au mambo yako unayemwomba Mungu yaende haraka, hapa ndipo pa kusikiliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya jambo ambalo tunapaswa kulifahamu ni kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa mafanikio. Mungu wa nini? Wa mafanikio. Wanadamu wengi tunapenda mafanikio, lakini hatumpendi Mungu wa mafanikio. Yaani wewe unataka fedha, lakini hutaki chanzo cha kinachotoa nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka ndoa nzuri, lakini hutaki chanzo cha hiyo ndoa nzuri idhihirike, itawale kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka biashara nzuri, lakini hutaki chanzo cha hiyo biashara, hautofanikiwa.
Kwa hiyo Mungu yeye yupo amekaa tu anaangalia, huyu anateseka, okay. Anataka nini? Ukiona unakaa kimya na akikuona unakaa kimya, maana anasema huyu kumbe anafurahia haya yanaendelea kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana kama usingefurahia ungeenda mbele zake ungemwambia, Baba, kuna jambo hapo mimi silielewi kabisa. Kwenye maisha yangu mimi silielewi, kwenye familia yangu, kwenye watoto wangu mimi silielewi. Ninaomba unipe hekima, nifanye nini ili niweze kutoka kwenye jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Au ninaomba uingilie wewe mwenyewe kati, ili jambo mimi silitaki kwenye maisha yangu. Mungu ndo anasubiria watu wa namna hiyo, watu waliokuwa tayari katika kumweleza Mungu mambo yao, ili Mungu apate nafasi ya kufanya nini? Ya kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku naendelea kusema maisha yoyote tunayoyaishi kwenye ulimwengu huu, maisha yoyote tunayoyapitia duniani hapa, ni sisi ndio tunayataka. Kama hatutoyataka, tutamkimbilia yeye aliyetuleta hapa duniani, tutamwambia mimi kunileta duniani kuja kupitia maisha haya, ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajaacha chochote kwetu sisi, amemaliza kila kitu.